Shukuru Mungu.
Tanzania wote.
Hongera Watanzania wote na nyinyi wote waandishi, mmefanya kazi nzuri, kwa sababu leo uitikio wa leo ni kazi kubwa ambayo ninyi mmeifanya.
Asante sana.
Kwa hiyo tunawapongeza na tunawashukuru.
Umekionaje performance ya Taifa Stars kwenye mchezo wa leo kufuzu?
Kwa kweli, yani ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza tumekosa magoli mengi, na hiyo inawezekana ikawa kwa sababu walicheza kwa tension, waka lack concentration. Jambo kubwa ni nzuri lakini ngumu.
Hisia zilikuwa jukwaani wakati tunatazama mchezo huu, tulihitaji
Kwa kweli ilikuwa very frustrating, na ndio maana unaona jukwaa zima ilikuwa inasubiri tu possess mpira ndio waweze kushangilia, vinginevyo ilikuwa tunashinda.
Simon Msuva, una neno gani kwake?
Mchezaji mmoja mmoja, mimi naipongeza timu yote, imecheza vizuri, wamefanya marking, kila aliyepewa nafasi ameonyesha namna gani ambavyo wanaweza kucheza mpira. Tuwapongeze, tuombee Mungu tuende tukashiriki vema na tufanye maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye fainali.
Tuliwaamini makocha wazawa wametufikisha hapa. Neno lako pengine, tunaelekea AFCON 2025 kule Morocco.
Kocha wamefanya kazi nzuri kwa sababu wamejengwa na makocha ambao kwanza walikuwa wachezaji na wana uzoefu mkubwa, wana viwango vinavyohitajika na CAF.
Ungeshusha sport kitu mwanangu.
Kwa hiyo tuwape nafasi na tuwapongeze kwa kazi nzuri waliyofanya.
Tanzania imekwenda kumfunga Guinea ndani nje, historia imekuwa nzuri sana, unazungumziaje?
Historia ni nzuri, na maana ya mpira ukishinda mzuri tu. Mpira ukishashinda mzuri, haya mambo mengine yote tuyaache. Mimi ni washukuru Watanzania wote ambao walijitokeza kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hivi ndio tunavyotakiwa tuwe.
Na hii ni Tanzania ambao kila siku kila kukicha mpira unakuwa, na leo wameona namna ambavyo tumecheza na tumeweza kuwafunga. Kitu cha kumshukuru Mungu, tumefuzu, tunakwenda Morocco. Ni muda wa kushikana kama Watanzania, tuone namna gani tunakwenda kucheza vizuri Morocco. Ingekuwa ni aibu kwa timu ya Tanzania ambayo mwaka 2027 ina host mashindano ya AFCON pamoja na Uganda na Kenya, alafu isishiriki AFCON ya Morocco. Ingekuwa ni jambo la kushangaza. Lakini kitu cha kumshukuru Mungu, leo tumeshinda na tunakwenda Morocco. Vamos Tanzania, vamos Tanzania.
Yalifanyika mabadiliko kadhaa pale dakika za mwishoni mwishoni, mashabiki wakaanza kulaumu, kwa nini unamtoa Samatta, kwa nini unamtoa nani Faisali? Wewe ulionaje pale? Ulihisi unaenda kupoteza mchezo?
Sisi hatukai na wachezaji, hatujui wachezaji wanaperform vipi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini michezo kama hii ya mwisho ambayo inaamua nani anakwenda kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON ni michezo ambayo mnacheza kwa mahesabu sana. Mwalimu alikuwa ameweka mahesabu yake kwamba muda huu ni kudefend, kwa sababu tulikuwa tunaongoza bao moja, ni muda wa kuzuia dakika 7 kuzuia goli moja inawezekana, na tumeweza kudefend vizuri na kina Lusajo, kina Ame, na mwisho wa siku tumeweza kushinda mchezo. Nadhani nyinyi wote mmefurahi, si ndio? Yeah, tufurahie basi ushindi kwa pamoja.
Ushindi wa leo unatupa picha gani kuelekea katika mashindano yajayo?
Mara ya pili.
Mimi nadhani hii ni picha nzuri kwamba kuhost mashindano ya AFCON unatakiwa uwe unacheza mara kwa mara. Kwa hiyo tumeonyesha ndani ya miaka 5 iliyopita tumeshiriki AFCON mara tatu, namna gani tunaonyesha mpira wetu umekuwa. Sio tu kwenye ngazi ya taifa, hata kwenye ngazi ya klabu. Tunaona Simba, tunaona Yanga wanavyofanya. Kwa kwetu ni pongezi kwa mpira wa Tanzania kukua kwa ujumla.
Mara ya pili mfululizo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinafuzu. Pengine sasa huu ni ukomavu ambao wanaonesha ndani ya majiant wengine na mataifa mengine.
Of course huu ni ukomavu, huu ni upevuki wa hali ya juu. Yaani kiasi cha kwamba tunasema mpira wetu unakuwa kwa spidi ambayo hata SGR haingii. Spidi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuombea timu ya taifa, tuendelee kuombea vijana, tuko na timu nzuri na tutakwenda kufanya surprise kule Morocco na baadaye katika mashindano ambayo yatafanyika hapa nyumbani.
Kuna kipi
African huyu akiwa anatoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kocha la Yanga hilo ambalo ametambulishwa.
Kocha la makombe hilo. Kochi wa makombe. Asante kochi.
Coach, any comment for Climate Mzize performance?
Wazawa. Kwa hiyo tunaposema wachezaji wazawa wawe sehemu ya kimkakati, basi wawe sehemu ya kimkakati. All in all, nimefurahi sana, tukutane Morocco.
Na tumewaamini pia makocha wazawa, tumewapa nafasi, wameshinda.
Kuwa mashahidi. Na niliwahi kusema umezunguka tu maneno. Mimi siku zote huwa timu ya taifa ikicheza katika uwanja wa Tanzania 100% na kwa sina imani, kwa sababu najua kile ambacho kinachotokea. Leo nenda kawahoji wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Leo watazungumza kwa sababu wamepata matokeo, lakini pia na wao wanaamini katika uwanja mgumu ambao wakupata matokeo ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa nini? Nenda kapiga mahesabu tumecheza mechi ngapi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nenda kapiga mahesabu katika mashindano hayo tumecheza mechi ngapi nje ya nchi. Wapi tumepata matokeo mara nyingi? Kwa nini?
Hicho tuwapongeze tu wachezaji wamekuja kupambana, tumepata ushindi alhamdulillah.
Yamekuwa akizungumza mengi kuelekea kwenye michuano ya AFCON kutofanya vizuri. Pengine kwa namna ambavyo mmekitazama kikosi hii leo, kuna nini cha kuzungumza?
Kwanza nimpongeze Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na technical bench lote la benchi la ufundi, Mimi nafikiri wamefanya kazi nzuri. Mara ya mwisho naita kikosi niliamini. Baada ya kuamini nikaamini 100% tunakwenda kufuzu. Kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wanamtaka kuona namna ambavyo Simon Msuva anaitwa, walitaka kuona namna ambavyo anaitwa Mbwana Samatta captain. Makocha wamekuwa wasikivu, wameita. Kweli Watanzania walikuwa na haki ya kuzungumza. Mimi nafikiri leo umeona namna ambavyo wachezaji walipokwenda kutenda haki. Moja, uzoefu wao katika timu walikuwa wamekwenda kuongeza chachu, kuona namna ambavyo wanakuja kwa promote vijana waendelee kufanyaje, kukua na kupambana. Mimi nafikiri uwepo wao kuna kitu kikubwa kimesaidia.
Kwa namna ambavyo kikosi kilikuwa kikiitwa kuanzia hatua hii ya makundi, ambapo kundi H Taifa Stars ambapo walikuwa wanacheza, walianza kuita baadhi ya wachezaji ambao hawakuwahi kucheza kwenye timu ya taifa, ambao kama ambavyo wadau wa soka na wachambuzi walikuwa wakizungumza. Baadaye akaanza kuongeza wachezaji ambao pia walikuwa wakizungumzwa kwamba waondoke, wamechoka, lakini baadaye akaja tena akawaongeza. Kuna nini ambazo ama ni funzo gani ambao tunaweza kulipata hii leo ambalo
Moja, tuamini walimu. Na mpira lazima tukubali ni mchezo wa mbinu. Kwa hiyo mwalimu anaenda kuangalia anacheza mechi gani na anahitaji kwenda na wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo sisi Watanzania tumekuwa wataalamu sana kwenda kuwalaumu walimu. Kwa hiyo mwalimu anakwenda kuangalia, mfano nataka kwenda kucheza na Ethiopia. Wanacheza mfumo wa aina gani, wana wachezaji wa aina gani, na mimi lazima niende na wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo waliokuwa wanalalamika, mimi nafikiri kwamba hawakuwatendea haki walimu. Kikubwa tuendelee kuamini walimu. Mimi naamini wana taaluma, wana kazi kubwa, na kwa mara ya kwanza walimu wa Tanzania watengeneza rekodi brother. Wamepeleka AFCON 2025. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuamini sana.
kuna doubt yote kwenda na kina benchi la ufundi kwenye michuano ya AFCON?
Sina doubt. Sina doubt yote. Kama utakumbuka 2023 mashindano ya AFCON yamefanyika Morocco. Ndio kwa mara ya kwanza Hemed Morocco anakabidhiwa timu tukiwa nini? Morocco, kama utakumbuka. Mechi ya kwanza kama nitakumbuka vizuri tunakwenda kucheza na Wazambia. Mimi niliamini, mimi na imani na Hemed Morocco, mimi na imani na Juma Ramadhani Mgunda, mimi na imani na Jamhuri Kihwelo, na nishahidi kusema waandishi nyinyi mashahidi, nikasema walimu hawa wakipewa facility zote ambazo tunataka kwenye mpira wanaweza kutufikisha kwenye nchi ya haki. Na mimi nakwambia walimu hawa tukiendelea kuamini, kuna jambo kubwa linakuja kutokea kwenye bara la Afrika, hususan ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, na mimi nawashukuru.